Karibu tena katika channel yetu Mwendokasi TV. Leo naenda kumzungumzia msanii Ayub ambaye anaigiza kama Yesu, asimulia yanayomkuta. Msanii wa kuigiza Ayub ambaye katika tamthilia ya Jambo na Vijambo anaigiza kama Yesu amefunguka na kusema kuigiza kama Yesu katika tamthilia hiyo imemletea shida kwa baadhi ya watu ambao sio waelewa. Ayub alisema hayo alipokuwa akihojiwa katika kipindi cha E-News na kudai kuwa kuna wakati hata majirani zake wanagombana na mkewe na hawataki kusemeshana naye kwa kuwa mumewe anaigiza kama Yesu. Mwigizaji huyo baada ya kupewa taarifa hizo na mkewe alibaki akicheka tu. Lakini katika ule userious zaidi hajaona kama kumetokea na tatizo kubwa. Pia amedai yeye ni Muislamu, lakini yapo makanisa yanamuita akawasaidia kutengeneza kazi ya sanaa baada ya kumuona kwenye kile kipindi. Kwa hiyo Wakristo ambao wamezama kwenye imani wakimuona anaigiza kama Yesu amfikirie vibaya, kwa sababu anachokiigiza mule ndani kinaendana na yale aliyokuwa akiyatenda Yesu. Hivi hawezi kuona amefanya jambo lolote baya, amesema hayo Ayubu. Mbali na hayo, mwigizaji huyo amesema watu ambao wanakuwa na mtazamo hasi juu ya uhusika wake kama Yesu ni wachache sana ukifananisha na wale ambao wanafurahia, kwani mambo mengi anayoyafanya mhusika huyo ni ya msingi. Pia ameongeza akisema kwamba ukiangalia ukurasa wa Facebook wa EATV wakiweka posti, akitokea mtu ambaye atazungumzia vibaya juu ya posti hiyo, wapo watu watakaomkosoa na kumwelewesha vizuri juu ya uhusika wake. Kwa hiyo utaona watu wanazungumzia uzuri, wanashinda kutokana na mazuri ambayo mhusika huyo anayafanya, alisema hayo Ayubu. Kipindi cha Jambo na Vijambo kinaruka kila Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni katika Tinga namba 1 kwa vijana EATV. Asante sana kwa kunisikiliza. Karibu tena Mwendokasi TV.